Twende kwenye Damu Kispoti, na wiki hii kwenye makala hayo basi tunamwangazia mchezaji maarufu sana katika mpira wa vikapu Kobe Bryant na babake Joe Bryant.
All the time. You know, I think it's just, we have.
Wengi wanamfahamu sana Kobe Bryant kote duniani kufuatia umaarufu wake wa mchezo wa kikapu. Hata hivyo, sio wengi wanafahamu kuwa babake mzazi Joe Bryant pia alikuwa mchezaji wa mpira wa kikapu na alitambulikana sana. Joe Bryant alizaliwa mwaka wa 54 nchini Marekani katika eneo la Philadelphia ambapo alijitosa kwenye ulingo wa mpira wa kikapu akiwa mwanafunzi wa chuo kikuu cha Sal. Alisajiliwa na timu ya State Warriors katika mwaka 75 kabla ya kuhamia timu ya Philadelphia 76ers. Alichezea timu hiyo ya Philadelphia kwa misimu minne na baadaye akahamia San Diego Clippers. Joe alihamia bara Uropa mwaka wa 83 ambapo alisajiliwa na klabu tofauti nchini Italia.
Bryant was 5 when his father signed to play basketball in Italy and moved the family there.
Kobe Bryant ambaye alizaliwa mwaka wa 78 alikuwa na miaka 4 pekee familia yake ilipohamia nchini Italia.
The Bryants bonded tightly in Europe, loving and loyal to each other.
Babake alimhusisha na mchezo wa kikapu akiwa na umri mdogo sana.
So it was tough for 22-year-old. We don't have anything.
Hata hivyo, nyota ya Kobe Bryant ilionekana kung'aa baada ya babake kustaafu na kurejea nchini Marekani pale alipotambulikana sana kama mchezaji bora zaidi katika shule ya upili ya Lower Merion.
Everybody just laugh, joke with each other. I had a desire to be the best possible basketball player.
South University in the early 70s, and I tell you, I had a good career there. I really enjoyed it. The college experience was something that was special that only comes around once in a lifetime, and I enjoyed it.
Everybody comes up to me and says, well, you have to go to LaSalle because your father's there. And that's not true. My father's raised me to be an individual. My mother's raised me to be an individual. They've always said, Kobe, I want you to make your own decision.
Alisajiliwa na timu ya Los Angeles Lakers punde tu alipokamilisha masomo ya shule ya upili. Bryant ameendelea kuwa kiungo muhimu cha timu ya Lakers na ameisaidia timu yake kuibuka washindi wa NBA mara 5 na anaendelea kusaka ushindi kwa mara ya 6. Kufikia sasa, Bryant ametoa mataji mengi ikiwemo kuchaguliwa kama mchezaji aliye na gharama ya juu zaidi kwenye ligi ya NBA.
I saw a different Kobe last year.
Kando na hayo, ameisaidia timu ya Marekani kutoa medali ya dhahabu kwenye michezo ya Olimpiki jijini Beijing, Uchina na jijini London miaka miwili iliyopita. Bila shaka, Joe na Kobe Bryant wanadhihirisha wazi kuwa watu wa familia moja wanaweza kupenda na kushamiri katika mchezo sawa. Lynn Wachira, Utesi Ugani.